Mimi kama kuna kulala. Solution iweke kwa table, watafute Gachagua kuja keti chini, watafute hata NACADA wafanye uchunguzi kama vile bangi ilifanyia uchunguzi. Raila sasa akisema hataki muguka, nani ataongea?
Hakuna.
Raila sasa asema hataki muguka, nani ataongea?
Hakuna. Nataka tupige naye story kiasi. Wakati huu tumeona aliweza kufanya kazi kubwa sana hapo asubuhi. Aliweza kufanya kazi ya usafi usafi hivi. Nataka tuambie how was the experience kufanya kazi na mzee pale, coordinator pale. Ujambo brother?
Poa poa brother.
Naona leo umetumika leo.
Leo nimetumika leo bwana. Unajua uongozi unazaliwa nayo.
Kabisa.
Ukizaliwa na uongozi unajua ni kazi gani unafanya. Lakini ukilazimishwa na uongozi, hatueni uongozi, unajilazimisha kuwa kiongozi na hujatimia kuwa kiongozi, hakuna chochote ambao utafanya. Sasa mimi kama hapa Mama Ngina tumeshikana pamoja. Saa hii tumejitokeza, sio wamama, sio vijana, sio wazee. Saa hii huyu coordinator wetu ametuunganisha. Saa hii tuko kama ndugu na dada. Hakuna ile ubaguzi ya kitambo ambayo ilikuwa ati Kakoma wao wenyewe huko, ice cream wenyewe huko, na kamera wenyewe huko. Saa hii hiyo kasumba ya kukaa kando kando, coordinator amevunja vunja na kaivunja kabisa. Saa hii ametuweka pamoja. Tuko kama brothers and sisters hapa Mama Ngina. Kwa hivyo saa hii kazi ikitokezea tunafanya pamoja kama nyumba moja, jamii moja, kijiji kimoja, na tunapenda hii Mama Ngina yetu kwa sababu inatupatia pia, hapa ndo tunapatia riziki yetu, na hapa ndo tunalipa nayo nyumba, hapa tunapata, yani kwa ufupi tunapata nayo riziki.
Kabisa.
Na nikiongea hapa Mama Ngina, bana, saa hii watu wamependa hii Mama Ngina. Tangu tuanze mambo na kufyeka na kuokota hizi matakataka. Nakwambia hata wenye kukuja hata watalii wenye wanakuja hapa saa hii wamefurahi kweli kweli. Hata sisi wenyewe ambao tunafanya kazi hapa sasa pia tunajivunia kufurahia kukaa pahali pasafi. Pale imefyekwa, pale imeokotwa, tunafurahia sisi kama sisi watu hapa ndani. Sana sana sisi watu wa ice cream ndio tunachafua mazingira, lakini siku hizi tunafurahia. Kitambo karatasi ilikuwa kila mahali, kila mahali, hata paka unaogopa hata kukaa hapa Mama Ngina.
Kweli kweli.
Sawa, hapo nimemaliza.
Sasa kuna pia swala tumeweza kutafuta hapa, at least tunaangalia angalia tuone wakazi wanasema nini, kwa sababu kuna jambo limeweza kuzunguka sana hapa County 001 kuhusu huyu gavana wetu mpendwa, aliweza kubani pale muguka na tukaweza kuona rais pia aliweza kukubalisha ukaingia nchini. Hapo jana tumeweza kumuona Interior Minister Duale ameweza kumurai Deputy President aweze kuingilia hii swala la muguka, jinsi aliweza kuingilia swala la pombe. Kwa swali sasa ni je, gavana atafaulu hivi vita vya muguka?
Yes, hapo umeniuliza swali nzuri sana my friend, tena kama anaitwa Van TV. Swali zako ni nzuri sana, ndio maana mimi nakupenda wakati wote na kualika. Swali ya muguka imekuwa changamoto saa hii hapa Mombasa. Na kuna kitu inatakana niongee, kuna kuheshimu county. Rais anatakana aheshimu county. Ndio maana walichagua governor kila county, na county iko vile na run county yake, na kuna vile serikali kuu pia ina run Kenya yake. Sasa governor ako chini ya serikali kuu. Sasa sasa ako chini ya serikali kuu kwa kaunti yake binafsi, sio Kenya nzima, kwa kaunti yake. Governor ameonelea kwamba hii muguka inaharibu watoto wa shule, inaharibu wa mama na wa baba, wengine wanakesha nje. Yeye mwenyewe amefanya research kama governor. Tusidanganyane, amefanya research. Ule ni ABDULSWAMAD msomi. Umesikia? ABDULSWAMAD ni msomi na ni mtu ambaye hata kizungu zako ukisikia ni kizungu ambaye ni mtu msomi. Na wakati wote ukisikia mtu ambaye amesoma anasema kitu, tumsikize. Sasa ile wakati governor ameban muguka, rais mwenyewe ni mtu angekuja kwake. Vipi gavana wangu, gavana Mombasa, mbona umeban muguka? Wakae chini, waweke kitu inaitwa negotiation, waelewane. Sasa rais mwenyewe adhibitishe hii muguka ni mbaya, Ama hii muguka ni mzuri, wakubaliane pale kwa table.
Kweli kweli.
Wakubaliane pale kwa meza, wameketi chini, kwa sababu ni dakika ngapi ndege kutoka pale kukuja kwa county penye hiyo kitu inafanyika? Ni dakika vile aliondoka kaenda Meru, vile aliondoka penye hiyo muguka yuko. Pia angeondoka na ndege moja kwa moja, hakuja hapa kwa kaunti na aite ABDULSWAMAD, njoo. Bana, nasikia una ban muguka na hii kitu inasaidia wamama huku na huku na huku. Vipi? Yani hiyo kwa maoni yangu, sio kwa maoni mtu yote, hiyo ni maoni yangu.
Kweli.
Kuna kitu watoto wakipigana kwa watoto wakipigana lazima waweke chini waulize, baba wewe mwenyewe unaweka chini unauliza, nini mnapigania nini? Sasa unakuta nani ako na makosa. Hiyo ni mtu ambaye ako na wisdom. Ndio maana mimi napendeanga mtu huyu anaitwa Solomon.
Yes.
Solomon wakati aliletewa watoto wawili, mtoto mmoja, mama huyu mama analalamika na huyu mama analalamika, Solomon alitumia hekima. Na hiyo hekima kama rais anaweza kuitumia hiyo hekima ya Solomon, tunaweza kufika mbali. Sasa hii swala pia hii ya muguka, nilikuwa mtu ataka aongelee kabisa kabisa ni huyu Gachagua deputy president.
Yes.
Kwa sababu hii kiti iko kwa eneo yake. Yeye mwenyewe alikuja hapa Mombasa, akakuja akapiga vita hizi mihadarati ambayo iko hapa chafu chafu. Na hapo ni kongole kwake, nimempigia makofi.
Yes.
Sasa hii muguka kama watu wa Mombasa wanalalamika ni mihadarati vibaya, angekuja pia yeye akaa na ABDULSWAMAD chini na waite NACADA, waite nini sijui kila wao nini, wapime ile muguka, wafanye uchunguzi. ABDULSWAMAD ako pale, nini ako pale. Sasa waitoe waseme bana, hii muguka haidhuru. Kwa sababu kule watu wa Meru wanasema muguka ni kama matawi tu, ni tamu, sijui iko na andas tu. Na watu wa Mombasa wanasema hii muguka ni sumu, inadhuru watu. Mimi sikuli muguka kama hakuna kulala. Sili muguka. Lakini sasa kuna kitu inaitwa kukaa kwa table. Vile Gachagua alikuja akakaa kwa table hapa akiongea mambo na nini, hii mambo na hizi mihadarati hapa. Sasa wao pia wangekaa chini, wangekuja waketi chini, waongee kuhusu hii nini, hii muguka. Na sasa hii muguka pia sisi tukichangilia polepole. Too much of something is dangerous. Kila mtu anaikula, paka mtoto mdogo unakuta anaikunywa na hana maji ya kukunywa. Mimi mwenyewe naombwa maji. Baada ya muguka inaninyonga, nipatie maji. Hata mtoto mdogo. Mtu ako na pesa ya muguka lakini hana pesa ya kununua maji.
Aya.
Umesikia? Kwa sababu hii kitu imespread, imenyamba. Sasa mimi naona tu hii kitu vile muguka imenyamba kila mahali. Unajua hata samaki bahari ikiwa nyingi, hata sasa zingine zinaoza.
Kweli.
Zingine unakuta paka mwenda wazimu anajua muguka ni, unakuta mwingine anakota hapa ako hivi na kako kachafu, muguka imeweka kwa mchafu. Sasa mimi naona tu watafute mbinu. Umesikia? Watafute nini?
Mbinu.
Watafute nini?
Mbinu.
Duale pia ameingilia akisema hii muguka nataka ipige vita na iko serikali pale. Umesikia?
Yes.
Duale pia ameongea? Ameongea. Sasa Duale atafute Gachagua akawa nao chini au serikali kubwa na watafute gavana waketi chini, watafute kitu inaitwa solution.
Kabisa.
Umesikia? ABDULSWAMAD pia anasema tu watu wengi wako kwa Port Reitz kuhusu hii mambo na muguka. Wakuja wafanye uchunguzi kama kwa Port Reitz ukweli ama hayuko Port Reitz. Na mimi swala kuu, uangalie hii muguka inadhuru ama haidhuru. Mimi sikuli muguka bado narudia. Tena narudia, sikuli. Wamama wengi walikuwa wasema wakati kule nyuma bado muguka haijapigwa marufuku. Oh, hii muguka inafanya bwanangu afanye maneno kwa kitanda. Walikuwa wanasema kule nyuma.
Haya.
Oh, hii muguka bwana anapotea nje anakuja asubuhi.
Haya.
Hiyo ni muguka. Saa hivi vile muguka imepigwa marufuku, hii muguka inafanya kazi. Kwanza bwana akikula ndo sasa nasikia chuma mbele. Umesikia sasa hiyo wanaisifu, lakini kule nyuma walikuwa wanalaumu nini?
Muguka.
Walikuwa wanalaumu muguka. Sasa hii imepigwa marufuku, wanasema muguka iko sawa. Tatu nikimalizia.
Yes.
Hii pia ni siasa.
Yeah.
Ni siasa. Hii ni siasa. Siasa, mimi nasema tu kwa ufupi tu tena ni siasa. Sababu gani? Muguka inatoka wapi? Hiyo ni siasa. Muguka inatoka wapi? Sasa kama unajua hii muguka imeingiliwa nini? Kisiasa. Umesikia rafiki yangu? Unajua mkuki ni tamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni Malizeni, mkuki ni tamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni Gachagua akuja asolve hiyo mambo ya muguka hapa Mombasa.
chungu. chungu.
Akuje tu na ndege, akuja asolve mambo ya muguka. Akikuja, wataelewana na ABDULSWAMAD na hii kitu itaenda smoothly, isikuwe ni siasa. Hii ni mambo madogo. Kwani matawi tu. Hii si ni matawi tu. Matawi tu. Kama bangi ndio watu wanabinu kichochoro na ni iko. Hii ni matawi tu, matawi. Na hii matawi sijui inaelewesha, sijui nasikia pia sijui hii matawi hii ni matawi. Ni matawi tu. Sasa sijui wengine walikuwa wanasema Heri tubaki na mwarobaini yetu, kama tunataka kukula heri tukule mwarobaini. Sasa mimi sijui pia wengine vile wamevunja hapa, unajua wenye naumia ni watu wa huko wanaumia. Vile muguka imebaniwa hapa, wenye nasikia uchungu ni watu wapi? Hebu nijibu. Muguka imebaniwa Mombasa, wenye nasikia uchungu ni watu wapi?
Embu. Embu.
Ni watu wapi?
Embu.
Sisi watu wa Mombasa sisi hatusikii uchungu. Mimi sikuli muguka na mimi sijai kuta mtu amekuja kalalamikia aje bana leo sijakula muguka, sisikii raha. Sijaona mimi mtu amekuja kulalamika, hata sijapata mtu. Alafu wa pili, wafanya biashara sasa wanalalamika hapa Mombasa ati kusimamisha muguka, hawauzi maji, hawauzi PK, hawauzi nini na yani biashara yao imedhofia. Wamama pia wanalia biashara yao pia imefanya nini? Imedhofia kuzuia muguka. Sasa tu ni uchunguzi fanywe kuhusu muguka. Hii muguka mambo yake ni ngumu kwa sababu ni matawi. Mimi matawi sijui kesi yake. Ni matawi tu. Hii matawi tu mimi sielewi. Ni matawi. Sasa mimi matawi siwezi ongea juu ya matawi, matawi iko vipi? Mimi siwezi ongea.
Kabisa.
Mimi kama kuna kulala. Solution iweke kwa table, watafute Gachagua kuja keti chini, watafute hata NACADA wafanye uchunguzi kama vile bangi ilifanywa uchunguzi. Bangi is illegal ama illegal?
It's illegal.
Is illegal. Sasa wafanye uchunguzi kama miraa itakuwa ni illegal, eh? Waidunge kule kwa bangi kule, tuone sasa mnakula ndani ya nyumba. Lakini kama haina udhuru yote, watu wa NACADA ndio watatuambia, hao ndio wako na hizo mipimo yote. Sasa ABDULSWAMAD mimi namwambia tu baada tu aendelee tu kusimamia kaunti yake vile anataka, kwa sababu yeye ni gavana wetu. Hatuwezi kumzuia kusema kitu chochote. Hata Anyang' Nyong'o akisema, Raila sasa akisema hataki muguka, nani ataongea?
Hakuna.
Raila sasa asema hataki muguka, nani ataongea?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mtasema hiyo ni siasa kwa sababu Raila ameongea. Raila anasema hataki muguka. Eh? Ama mkisema watu wa Mombasa msema mtaki omena ikuje Mombasa. Hamtaki omena. Mkataa omena isikuje kwa Mombasa, pia sisi tunachukua omena tunapeleka kule Bungoma. Tunachukua omena tunapeleka kule nini kule, mkikataa omena. Sasa mimi muguka pia mimi naona kama mkataa kuleta Mombasa, pelekeni kule Lodwar, pelekeni kule Kisumu kule pia watakula.
Kweli kweli.